I had an idea of letting myself go.
Sasa gari iko spidi.
So the car was on a high speed,
Sasa na kujiachia kwa gari, kumbe kuna utaalamu fulani,
and maybe just letting off the car, you have to have a technique.
inatakiwa ujiachie huku unakimbia.
You have to let or go off while you're running.
Mimi sikufanya hivyo, mimi niliruka tu nikawa nimesimama hivi.
I didn't do that. I just jumped and I stood.
Sasa gari lilinivuta,
What happened? The car pulled me.
Nikanivuta, yani nilijikuta na maana nimeenda kupiga kinani fulani, kibonde fulani.
It pulled me. And I found that I had gone to knock myself on All the shirt was gone.
Shati lote liliisha.
Torn.
Shati lote liliisha.
The shirt was torn.
Baadaye wamefika,
After getting there, they got there ahead of them.
wamefika ili wameenda mbele, ndio wanaona kuna mtu yuko pale chini.
That is when they saw that there's someone laying on the floor.
Waliokuwa huko nyuma wakaanza kupiga kelele, wakamwambia dereva, umeua.
The ones who were at the back, they wanted to shout. They told the driver that you've killed
Maana hawakujua kama niko kwa nyuma, walihisi amenigonga, nimetokea uvunguni mwa gari.
because they didn't know that I was behind. They thought that he had knocked me and I was from the under the car.
Nilitulia pale, walipopiga kelele akasimama.
I just settled where I was. When they shouted, he stopped.
Walirudi pale, walinibeba.
They came to that place. They carried me.
Mimi sijielewi, sijitambui.
I wasn't in my actual sense. I didn't know what was going on.
Wakanipeleka kijiji fulani panaita Bwanga.
They took me to a village. It's called Kwambwanga.
Bwanga.
Bwanga.
Pale nilianza kushughulikiwa,
I was treated.
nilikuja kuzinduka baadaye kabisa.
I came to my senses In after some time.
Wao wenyewe walikuwa wameshakwisha ogopa,
They were also afraid.
wakijua mimi ni mtu wa kufa.
They thought that I was a person to die.
Kwenye hilo janga Mungu aliniokoa.
Within that event, God saved me. Amen.
Ndio maana nikasema nitaeleza mawili tu matatu.
That is why I'm saying that I'll talk about two, three things, but I'll speak of there's so many.
Ila ni mengi sana. Ikatokea miaka ilipita ikaenda,
And it came to happen that the car went.
nikawa nimeenda kumsalimia babu yangu aliyomzaa baba yangu mzazi.
I had gone to bid farewell to my grandpa.
Nilipokwenda kule,
When I went there,
alikuwa na upendo sana na mimi pia.
he really loved me a lot.
Mzee Danieli Mapigano
Mzee Daniel Mapigano.
akiwa ni mwangalizi na ni askofu,
He was an overseer and a bishop.
alikuwa mwangalizi wa wachungaji.
He was a bishop of pastors.
Nilipofika kule
When I got there,
kijiji kimoja cha Buyoga, wanaita Buyoga,
when they saw me,
nilipokelewa vyema.
I was really received well.
Sasa alikuwepo baba yangu mdogo, tunalingana,
What happened? There was my uncle whom were age mates, the father to this young man here.
baba yake na huyu hapa Dan, baba yake na huyu mimi nimecheza naye, tulikuwa tukilingana.
I played with his father because we're age mates.
Na waeleza stori ambayo ipo,
I'm telling you a story which is reality.
Ipo, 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 ipo.
Reality. Reality. A true story. A true story.
Nimefika kule na kuna mdogo wake ambaye ni mdogo, baba, yani baba zangu wadogo
I got there and there were my uncles and my aunties.
na mashangazi zangu wadogo wadogo, wakawa wanaenda kuteka maji.
They were going to draw water.
Mnajua huko ni mambao ya visiwa.
You know where the islands are.
Tulienda tukasindikizana,
We went there and we escorted each other.
tukafika kule tukawa tunachota maji.
We went there. We were drawing water.
Mtu anasimama pembeni, wao ni wazoefu sasa,
One side, one person stands on the side.
wanachota maji kwa pembeni,
They draw water from the side.
wanaweka pembeni.
They put it on the side.
Mimi nilienda na kindoo fulani
I went with a bucket.
nikachota, ile naweka mguu nikateleza,
While I was drawing water, I slipped.
sijui kuogelea,
I don't know how to swim.
sijui kitu chochote,
I do not have any skill.
nilidumbukia ziwani.
I fell inside, inside the lake.
Na wanakuambia unapodumbukia ziwani,
And they're telling you, when you fall into a lake,
ukienda mara ya kwanza
when you dip the first time, you come up.
utapanda juu, utashuka tena. Maji ndivyo alivyo, utapanda juu.
You will go down again. You will come up.
Ukishuka mara ya tatu, hamna mtu pale.
When you go down the third time, there is no person.
Wanaokaa visiwani na wanaojua nini maana ya maji, mnalielewa hili ninalozungumza.
The people who stay on islands and the people who know about water, you understand what I'm talking about.
Nilidumbukia ndani ya maji.
I fell into the water.
Nilipodumbukia ndani ya maji,
When I fell into the water,
huku tunatumia neno ukunga,
we were using
Walipiga ukunga,
Or people shouted.
wanapiga ukunga.
People shouted.
Majirani wa pale, watu walioko pale pale, wengine wanafua,
All the neighbors who were watching, they came.
walikuja pale mbio. Walipokuja pale kwa spidi,
When they came there,
wakasema sasa basi imekwisha.
they said, "It is done. It is over."
Mimi nilikuwa naenda mpaka kina cha chini,
I was going to the depth.
nikienda ninapiga maji,
When I go, I swallow water.
ninapiga maji, alafu nikija juu kama naelea hivi, naanza kusikia kelele za watu huko,
I swallow water. When I raise up as floating, I start hearing screams of people.
nasikia kelele za watu.
I hear screams from people.
Nikaja kwa mara ya kwanza, nasikia kelele za watu, nikarudi tena, na ni mbali, kina kirefu.
I came the first time. I'm hearing people screaming. It was at very big depth.
Ukienda huku watu wanasubiri.
When you go down there, people are waiting for you.
Nikashuka kina kirefu chini ya ardhi,
I went down to the very depth of the water.
nikarudi kwa mara ya pili,
I came back the second time.
nikasikia wanapiga kelele.
I heard people screaming.
Mara ya tatu ndio mara ya mwisho
The third time was the last time.
nimeshuka.
As I was going down, as I was going down, I was coming up.
Niliposhuka ninapanda, nilipopanda ili nirudi chini sasa mara ya mwisho,
When I was going down for the last time, they thought they had an idea.
walipata akili. Mtu mwingine akamshika mwingine na mwingine akamshika mwingine na mwingine akamshika mwingine na mwingine akamshika mwingine, halafu huyu yeye akaingia humo huku ameshikwa na watu wengine.
People holding onto each other. As other people were holding on to him, he got down.
Ile ninanyanyuka mara ya mwisho ili nishuke chini,
When I was raising for the last time, he grasped me and he held onto my cloth.
akawa amenidaka, akashika lile vazi. Aliponishika lile vazi,
When he grasped me, when he caught my garment, I was really light.
aliponishika lile vazi, nimeshakuwa mwepesi hapo, siwezi nikafanya chochote, sijielewi.
I couldn't do anything. I'm not understanding myself.
Walinivuta kwa wepesi, wameshikana, wakaniweka pembeni.
They really got me. They were holding onto each other and they put me on the side.
Kazi walioifanya wataalamu wa maji, walianza kunikalia tumbo, tengeneza wanavyojua ili nitoe maji.
What they did, people who know water, they started sitting on my so that I can release out water.
Walipambana, wakapambana kwa uwezo wao, wakapambana kwa uwezo wao.
They really fought. And they fought to their, they fought with all their skill.
Mungu saidia.
God help.
Maji yalitokea puani, yakatokea mdomoni, Mungu akarudisha uhai.
The water came out through the nose, it came out through the mouth, and God brought back the life. Amen.
Ujue unahubiriwa na nani na ni nani yuko pamoja na wewe na yuko mbele yako.
You don't know who you're being served, who is with, and who is ahead of you.
Leo hapa tumepata taarifa mkoa fulani kuna watu tu wanafia kwenye maji jamani.
We've heard of news that people are dying in water in a certain region.
Angalieni kwenye mitandao,
Just look at the social media.
watu wanadondoka.
People are falling.
Watoto wangapi wamefia kwenye maji?
How many children have died with water?
Mimi nikiona vitu kama hivyo huwaga nakumbuka, ninasema ni uweza wa Bwana.
When I see such scenarios, I remember and say it is by God's help.
Tukio la tatu, nimeanza huduma na watumishi baadhi,
The third event, I started my ministry with some servants of God, but after that, things went astray.
lakini baada ya hapo mambo yaliharibika. Wakawa wamewaza mabaya kwangu,
They thought evil against me to demolish me
kuniangamiza, ili nitakimbia mji na nikiwa ndani ya mkoa huu wa Arusha.
so that I may run away. And it was within this region of Arusha.
Waliowaza mabaya si wengine, wengine watumishi kabisa.
The one who thought of evil were not other than men of God.
Wakakodi watu, walipokodi kwa ajili yangu mimi
There were people, they were before against me,
ili niondoke kwenye huduma.
so that I may go away from the ministry.
Nilitekwa.
I was captured.
Nilipotekwa, baada ya kutekwa,
After being captured, I
mimi nilipelekwa kwenye nani, wapi Mbwambo ni wapi? Chekereni.
was taken to Chekereni.
Ninatoka kula, nakutana na aisi moja, wakasimamisha aisi, wakawa kama nisemesha, wakanikamata mimi nikiwa na mtu mmoja anaitwa Yohana Nyota.
I had eaten. I met a guy and they stopped it and they talked to those people and they got hold of me together with a person named Yohana Nyota.
Wangapi mnamfahamu Yohana? Makofi.
How many of you know him?
Baadaye nikaingizwa kwenye ile ice.
After that, I was put into that vehicle.
Nilipoingizwa mule, nilikaliwa karibu na watu wanne watano
When I was put into the vehicle, I was being sat on by 5 people
nikiwa ndani ya ice ile.
while I was in that vehicle.
Lakini baada ya hapo, Yohana alikuwa amekamatwa, wakasema huyo hatuna haja naye.
But after there, Yohana was also being And they said they do not have anything to do with him.
Wakamweka pembeni.
They put him aside.
Walipomweka pembeni, kilichofuata wakaenda na mimi mpaka Chekereni.
When they put him aside, what followed? They went with me all the way to Chekereni.
Nilipigwa, nilipigwa, Damu zikawa zinatokea puani, zinatoka mdomoni.
I was beaten. I was beaten. Blood was coming out of the nose, and it was coming out of the mouth.
Hatua ya mwisho, mtu ameshika pistol ananiambia nisali sala za mwisho.
The last, a person was holding onto a gun, and they told me to say my last prayers.
Nikamwambia siwezi nikasali sala za mwisho huku sijui
I told them that I can't say my last prayers when I do not know what
kosa langu ni nini. Sijui kosa langu ni nini.
my errors are.
Kilichokuja kutokea, jamaa mmoja akasimama akasema, kwa nini tunamuua mtu huyu?
What came to happen, one person stood and said, why are we killing this person?
Ana makosa gani?
What evil has he?
Maugomvi tu ya kitumishi.
They're just fights.
Sisi tumeshakula zetu.
Fights among pastors.
Hebu msachini.
Let us.
Wakanisachi wakanikuta na 18,000 mfukoni.
They just searched him and they found him with 18,000.
Wakasema hiyo si ya bangi.
And they said, this is for drugs.
Twendeni bwana.
Let's just leave him.
Acheni huyo. Wakanitupa huko, wakaniacha huko.
They threw me and they left me.
Nikawa nimepona.
And I was saved.
Katika hayo yote, katika hayo yote, katika hayo yote, katika hayo yote, katika hayo yote,
In all that, in all that, in all that, in all that, in all that,
katika hayo yote, kilichokuja kutokea, nilikata tamaa ya huduma.
in all that, what came to happen, I lost hope for the ministry.
Nikasema kama kwenye huduma
And I said, if ministry, there are such evil things like this, I, from today,
kuna mambo kama haya, mimi kuanzia leo naacha huduma.
I'm leaving the ministry.
Bahati nzuri mimi niko vizuri na maaskofu.
Good enough, I was good with the bishops.
Nimekuwa mtiifu hata kabla sijaitwa askofu.
I was humble. Even before I was called a bishop.
Nimekuwa mnyenyekevu.
I was very humble.
Nimelelewa kwenye huduma moja inaitwa PAG Katoro.
I was brought up in a ministry in Katoro.
Nimetoka pale, nimelelewa pia na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Gideon Parapanda.
I came out of there and I was brought up with a servant of God named Gideon Parapanda.
Nimepita kwenye mikono yake.
I went through his arms.
Amenilea.
He nurtured me.
Nimetoka pale, nimekuja kulelewa na maaskofu hao wote na wananipenda.
I came out of there. I was nurtured with different bishops and they really loved me.
Wanasema ni baba kijana mmoja mtiifu mtu huyu.
And they say that he's one young, humble youth.
Mimi waga naongea ukweli bila
I always speak the truth.
kupepesa macho. Baada ya hapo
After there,
nikaja pia
I also came
kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu anaitwa Ezra Kiogo.
to work together with the servant of God named Ezra.
Hao wote wamenilea na pote wananipenda kama mtoto wao mwaminifu.
They all nurtured me. And they all loved me like their boy.
Mnyenyekevu, mwenye kutii.
I was humble, the one who is obedient.
Mimi mpaka leo nina sifa moja ya kutokuvutana na kugombana na askofu yoyote duniani.
Up until today, I have one People know me that I do not fight with any bishop, man of God in the world.
Fuatilia historia yangu mpaka leo.
Follow up my history up until today.
Sijatoka kwa ubaya wala kwa nini.
I have not gone out in a bad way, but with respect.
Heshima. Mpaka leo maaskofu wananihitaji.
Up until today, the bishop really wants me.
Wanasema wewe ni askofu,
They tell me that surely you're a bishop,
ila utaendelea kuwa mtoto wetu.
but you will carry on being our child.
Na mimi ndivyo ninavyojua, nasema sikio halitazidi kichwa.
And that is what I know. And I say, the ear will not be above the head.
Sikuingia kwenye huduma kwa sababu
I did not come into the ministry because just For the sake.
ya muhemuko. Sikuingia kwenye huduma kwa sababu
I did not come into the ministry just because of wanting greediness.
ya tamaa fulani. Sikuingia kwenye huduma kwa sababu
I did not come into the ministry
ya kuvunja makanisa ya watu wengine.
to break up other people's churches.
Sikuingia kwenye huduma kwa sababu
I did not get into the ministry because
ya kuvuruga mahali fulani.
just going around places.
Nimeingia kwenye huduma kwa sababu ya wito uliokuwepo tangu miaka na miaka na miaka.
I have come into the ministry because of the call that was there for years and years and years.
Ndio maana mpaka leo
That is why up until today,
ninaheshimiwa na wachungaji walionilea,
I'm being respected by the pastors who brought me up.
ninaheshimiwa na maaskofu walionilea,
I'm being respected by the bishops who brought me up.
na siwezi nikasimama nikaeleza
And I cannot stand up and speak
ubaya wa askofu yoyote Tanzania,
any badness from any bishop here in Tanzania.
bali nitawaheshimisha kwa sababu nimepita kwenye mikono yao,
But I will glory them because I've passed through their arms.
na ninawaombea mema.
And I pray for them well.
Mungu awalinde, Mungu awatetee, waishi miaka mingi inavyozidi kufanikiwa,
May God protect them. May God fight for them so that they may stay for many years,
waone kazi walioifanya ya kumlea Mapigano kwa jina Yesu aliye hai.
so that they may see the work they did of nurturing Mapigano.
Mimi baada ya kukataa na kukata tamaa,
After losing hope,
aliyokuja kulisimamia jambo hilo
the person who came and stood up
anaitwa Askofu Ezron Kiyogo.
is called Bishop Ezron Kiyogo.
Hapa ameshafika mara nyingi,
He has come to this place for many times.
wengi amewaeleza historia yangu.
He's telling people of my history.
Watumishi wengi wanamfahamu mzee Ezron Kiyogo,
Many bishops know him.
ndio aliyokuja kuingilia kwa hilo jambo la mimi nililotekwa.
He's the one who came to intervene when I was taken.
Matekwa walikamata,
The people who took me, they were caught.
watekaji walikamatwa. Walipokamatwa wako pale, inatakiwa aingie mahakamani.
When they were caught, they were there waiting to go into the...
Walinifuata wazee na wakiwemo kina Ezron Kiyogo,
They followed me, they came after me,
wakasema hawa ni watumishi wa Mungu
and they said that these are servants of God, and they've really offended me.
na wamekosea. Wengine wana watoto wadogo
Others have young children.
wanakwenda kufungwa.
They are going to be put behind bars.
Mapigano unasemaje?
What are you saying, Mapigano?
Nilinyanyua kichwa nikasema nimewasamehe.
I raised my head and I said, I have forgiven you.
Walisema kweli nimewasamehe.
I said, surely I have forgiven you.
Tukaingia kwa ofisi mbalimbali, nikamwambia mimi hao watu nimewasamehe, naomba turudi kuongea kifamilia.
We went into different offices and I was telling them that I've forgiven them. We're going to talk as a family.
Kuna gharama
There is a price that came from me, and I was released from there.
iliyonitoka nikatoa pale ili hawa watu kuachilia.
And I released these people.
Wakaja, hawakutegemea,
They came, they weren't expecting this.
hawakutegemea.
They didn't expect this.
Polisi hawakutegemea,
The police didn't expect this.
maaskofu hawakutegemea,
Bishops weren't expecting this.
hawakutegemea.
They didn't expect it.
Baada ya hapo nilikata tamaa, nilisema nimewasamehe.
After there, I lost hope.
Yalipoisha nikasema mimi narudi kwetu,
I said, I've forgiven you and I'm going back to our village.
mambo ya huduma kuanzia leo.
I'm done with the ministry from today.
Walinikalisha maaskofu, wakaniambia, Mapigano, ni nani aliyokuokoa kwenye jambo hili?
They made me sit and they told me, Mapigano, who saved you from this event?
Ni nani aliyekuokoa jambo hili?
Who saved you from this trap?
Ungekuwa haupo.
You were known to be here.
Mungu amekuokoa ili ukakae, ili ukate tamaa, ili uachane na huduma,
God has saved you so that you may lose hope.
au amedhihirisha uweza wake ili umtumikie.
Or as he revealed his greatness so that you may serve him.
Pale pale nikasema kweli, hakika ni uweza wake.
Right there, and I said, it is God's ability.
Kuanzia siku hiyo ni uweza wa Bwana.
From that day, it is the power of God.
Chapia Yesu aliyo hai.
Clap for the living Jesus.
Maana sio kwa uweza wa mwanadamu.
Because it's not by human being ability.
Mimi ninusurike kwenye janga la kwanza
I came out of the first event
katikati ya ziwa la pili, Katikati ya watekaji la tatu,
in the middle of the lake, To the people who really took me out.
sio kwa akili za mwanadamu,
It wasn't by human being,
bali ni kwa uweza wa Bwana.
but it was by the grace of God.
Umeelewa sasa eh?
Do you now connect?
Umeelewa?
Do you connect?
Umeelewa kanisa?
Do you connect, church?
Nehemia 1:10. Msomaji haraka haraka.
Jeremiah 1:10.
Nikastoria tu kwa ufupi katamu.
It is a very good scripture.
Wazee wa kanisa mliotoka mbalimbali muelewe.
Elders of the church from different places, you have to understand and you have to stand up for this ministry so that you may not see it's not just a normal ministry.
Na mtoke hapa mkaitetee huduma. Muone sio huduma ya kuzuka tu. Ina sababu zake na Mungu ana sababu zake.
It has reasons and God has his own reasons.
Kukaa hapa wewe sio kwa bahati mbaya.
You sitting in this place is not by luck.
Una elimu yako, una familia yako, una biashara yako, una mke wako mzuri, una mume wako mzuri.
You are well educated. You have your family. You have your business. You have your beautiful wife. You have your handsome husband.
Lakini kufika mahali hapa
Getting into this place
sio kwa sababu hauna kazi ya kufanya.
is not because you have nothing to do.
Mungu amekutoa alikokutoa,
God took you from where you were
amekukutanisha na uweza wa Bwana,
and he made you meet uweza wa Bwana so that
umtumikie yeye.
Amen.
you may serve him.
Makofi kama unanielewa.
Let's give Jesus a big hand clap.
Nani amefika msomaji?
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10.
Ndiyo.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
Angalia. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. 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 Samani, Nehemia, samani mtoto wangu. Nehemia.
Nehemiah, the book of Nehemiah.
Nehemia. Nehemia. Samanini mlioandika mnaweza mkanani tu kidogo.
Pardon us, it's from the book of Nehemiah 1:10.
Nehemia anaweza kuwa amepata haraka. Ana nani hapo anamsaidia Nehemia. Alafu mwingine anaandaa Nyakati wa kwanza 29:11. Nehemia hapo.
Nehemia 1 mstari wa 10.
Naomba nikueleze, si hubiri. Mimi tunasoma ili tu ujue hili lilitokea pale tulipokuwa tumeketi. Ehe, sema pale.
Nehemia 1:10 anasema, basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi
Makofi.
Let us clap.
na kwa mkono wako hodari.
Rudia tena baba. Watu hebu sikiliza.
I want you to listen.
Matukio haya mimi kukombolewa, haya vitu vyote nimekombolewa
The event, I have been captured from all these events.
ni kwa sababu ya uweza wake.
It's because of his grace.
Ni kwa sababu ya uweza wake.
It's because of his ability.
Ni kwa sababu ya uweza wake.
It's because of his ability.
Kutoka katikati ya ziwa
Coming out from a lake, it is by his ability.
ni uweza wake. Katikati ya ajali ya gari
From that accident of the car, it is by his ability.
ni uweza wake. Katikati ya watu watekaji
From the people who captured me, it is by his ability.
ni uweza wake. Kwa uweza wa Bwana.
The ability of God!
Soma pale msomaji, ehe.
Nehemia 1:10, basi watu hao ni watumishi wako
Ehe.
na watu wako
Na watu wako, watu hao watumishi wako na watu wako
They are your people.
uliowakomboa kwa uweza wako mwingi
uliowakomboa kwa uweza wako mwingi
na kwa mkono wako hodari.
na kwa mkono wako hodari. Haleluya.
Hallelujah.
Mngewasaidia watoto hao. Kuna mwingine anataka kunyanyuka na sita kidogo. Sema amina.
Say amen.
Kwa uweza wako.
By that great power.
Mambo ya Nyakati nani amefika? Ndio maana nikasema sihubiri. Mimi nakupa tu kipande. Naokoa muda hapa.
I'm saving time.
Nyakati wa kwanza 29.
First Chronicles 29.
Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza.
Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado na mororo.
Nyakati wa kwanza sura ya 29.
Ndio. Ndio.
Na mstari wa 11. 11.
Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 11. E Bwana, ukuu ni wako
E Bwana, ukuu ni wa nani?
Na uweza na utukufu na kushinda na enzi, Maana vitu vyote vilivyo mbinguni
Na uweza na utukufu na kushinda na enzi. Vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, E Bwana,
na duniani ni vyako, ufalme ni wako, E Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote.
Ndiyo, makofi tafadhali.
Let us clap for Jesus.
Sema amina.
Say amen.
Ni kwa uweza wa nani?
It is by God's power.
Wa Bwana.
By God's power.
Ndio kuanzia hapo huduma ikaitwa uweza.
That is From that day, the ministry was called by God's power.
Makofi tafadhali. Wazee wa kanisa, wamama washauri, viongozi wetu mlioambatana na wachungaji, mlioambatana na wachungaji, mlioambatana na waangalizi wa kanda, mlioambatana na maaskofu wetu, mlioambatana na wahasibu wetu.
The elders of the church, all the women advisors, all our leaders, the ones who have come with the pastors, that have come together with the pastors, that have come with all the people, the ones who have come with our bishops, with the ones who have come with our treasurers.
Ngojeni niwaeleze.
Let me tell you something.
Mungu amewaleta ili ingalau mpatane na watumishi ili kazi ya Mungu ifanywe.
God has brought you so that you may connect with the pastors so that the job, the work of God may move ahead.
Ndio maana unaweza ukaona
That is why you see
leo tunasema hapa mwanzishaji wa taasisi ni Amos Mapigano.
Today we say that the beginner, the founder of this ministry is Amos.
Lakini Mungu akaona peke yangu siwezi,
But God saw that I cannot do it by myself.
akamleta Busanduka.
He brought Busanduka.
Makofi tafadhali.
Let us clap for him.
Peke yangu siwezi, akamleta Mbwambo.
I can't do it by myself.
Makofi tafadhali.
He brought Mbwambo.
Peke yangu siwezi, ameleta Jopo, ameleta Pastor Ushindi, ameleta Pastor Sheli, amemleta Pastor Bariki, ameleta wachungaji wote.
I can't do it by myself. He brought Pastor Ushindi, Pastor Bariki.
Makofi tafadhali.
All the pastors. Let's clap for him.
Pointi ya mwisho ni hii hapa.
This is the last point.
Aise, muda umeenda. Ya kusema ni mengi ila nitawaita.
I have a lot to say.
Amina. Naomba nijue ni saa ngapi?
But let me just know what the time is.
Changamka katibu. Vitu vya kusema vilikuwa ni vingi. Asante, muda umeenda sana. Bado keki haijaingia. Naomba keki iandaliwe.
May the cake be prepared.
Asante, naomba andaa keki ingie hapa nikiwa namalizia kuzungumza hapa.
May the cake come in as I'm finishing to talk.
Naomba iandaliwe keki nije nifanye tukio la tendo la imani, watoke hapa watu waone kumbe mtu ambaye anaotulisha jambo hili ni Mungu aliyomkomboa kwa ajili yetu.
May the cake come so that I may do an act of faith, so that people may get out of here and see God's salvation.
Yaani kwa shuhuda hii tutajua ya kwamba
From this testimony we shall know that this is going to affirm.
ili tukio na kwenda kukuimarisha. Alianza Musa, wageni na wazee wa kanisa wote naomba munisikilize.
All the visitors and elders of the church, please listen.
Umuhimu wenu katika kanisa.
What is our worth in the church?
Keki ikiwa inakuja.
The cake is coming.
Musa, ukisoma katika kitabu cha Kutoka
Moses, if you read in the book of Exodus
na ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza,
3:1, it is written,
imeandikwa hivi: Musa alipokuwa akichunga,
when Moses was taking over the flock, God revealed himself to him
Mungu akamtokea katika kapoli kadogo,
where he was.
akaona kichaka kinawaka lakini hakiteketei.
In a bush, he saw a burning bush, but it wasn't catching fire.
Pale pale ikatoka sauti,
Where he was, a voice came out.
Musa.
Moses.
Na ngoja niulize swali hili.
Let me just ask this question.
Niulize swali hili.
Let me just ask this question.
Tena sijui nani anijibu.
I don't know who is going to answer it.
Kipindi Musa anatokewa na sauti hiyo kwenye kichaka,
The time that Moses heard that voice in the burning bush, How many were there?
walikuwa wangapi? Nani anijibu?
Who can answer me?
Walikuwa wangapi?
How many were there?
Sauti inatoka kwenye kichaka inazungumza na Musa ya kwamba vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu.
The voice that came out of the burning bush and told him that this place you're standing in is a holy place.
Walikuwa wangapi? Eh? Hebu paza, njoo, njoo, unasemaje? Walikuwa wangapi?
Alikuwa peke yake.
Makofi tafadhali.
Let us clap for him.
Alikuwa Musa,
He was just Moses by himself.
lakini ukisoma Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati pale, Nyakati, Nyakati, Nyakati,
But when you read in Chronicles, in Chronicles,
au Kutoka sura ya 19.
Let's read Exodus 19.
19 mstari wa 7 panasemaje?
19:7.
Ehe. Musa akaenda akawaita
Wazee wa watu.
Musa akaenda akaita
Wazee wa watu.
Waimbaji mngetulia kidogo mkasikiliza hapa, msingeenda mahali. Huko mnahitajika nini? Mwanawaita. Haya. Ehe.
Akawaita wazee wa watu,
Sikiliza. Ehe.
Listen.
akawafunulia maneno hayo yote.
Taratibu, hebu shusha kidogo ili usikike vizuri. Akawaambia, rudia.
Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote.
Ndiyo. Akawafunulia yale maneno aliyoambiwa kwenye kile kichaka. Musa akaenda kwa wazee. Hebu tuwapigie makofi wazee wa kanisa.
And let us clap for the elders of the church.
Wewe ambaye ni mzee wa kanisa mahali fulani,
You who is an elder of the church in a certain church,
makao makuu inakutegemea,
you know that the headquarters really depends on you.
utuwakilishe vyema, usimame vyema.
You have to represent us well and stand well.
Na niwaombe wazee wa kanisa mlioko hapa,
And let me ask you, elders of the church in this place,
hebu simameni vyema mkiitetea huduma.
may you stand up well and stand for the ministry.
Mimi nina wazee wa kanisa, aise, mngeshika watoto. Mnakuwa mwenye mtoto huyu ni nani? Eh? Mwenye watoto ni nani wanaokuwa narudi rudi hapa? Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wazee wa kanisa,
The elders of the church,
teteeni huduma vyema.
stand up well for the ministry.
Mimi wazee wa kanisa hawa hapa
These elders of the church in this place and the ministers,
na jopo la watumishi, siwezi nikafanya chochote pasipo wao kujua.
I cannot do anything without them, without their knowledge.
Watajua kila kitu kinachoendelea mahali hapa,
They will know everything that is happening in this place.
na wanaweza wa kunizuia, baba ili acha,
And they can stop me and say, stop this.
baba ili acha, baba ili usifanye.
Stop this. Do not do this.
Na nitii kwa sababu najua ndio Mungu amenipa
And I will obey because I know these are the people God has given me to work together so that we can listen to each other,
nifanye nao kazi. Tusikilizane vyema, tuipeleke gurudumu la Yesu Kristo aliyo hai mahali panapohusika.
so that we may take the ministry where it has to be.
Makofi kama mnanielewa. Sijui mnanielewa vizuri.
I don't know if you understand me.
Akawapasha habari,
And he gave them the news.
akawapasha habari
And he gave them the news of all
ya mambo yote yaliyomkuta kule.
that he faced.
Nenda hapo hapo 13, nenda sura ya 3 hiyo 16. Hiyo hiyo 16.
Kutoka 19 mstari wa 13.
Sura ya 3 16. Sura ya 3.
Kutoka 3 mstari wa 6 anasema hivi.
Anasema hivyo.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim.
Sura ya ngapi? Sura ya 3 mstari wa 16.
Kutoka 3.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 16.
Amen. Sura ya 3 mstari wa 16 anasema, enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena.
Basi.
Amina. Naomba nikatishe hili somo, lakini wazee wa kanisa, niseme hivi, nitawahitaji
Amen. Let me stop this. I say the elders of the church
wa makanisa yote Na wala hata kabla ya mwezi wa 6 mnaweza mkafika hapa.
in all the churches. In June you'll all be here.
Mmenielewa vizuri wazee wa kanisa?
You understand me well.
Ili mje ujue umuhimu wenu ndani ya kanisa.
So that you may come and know your position in the church.
Tupige makofi tafadhali. Na viongozi baadhi wa makanisa, naomba tusimame.
And all the leaders in the church, I would want you to come.
Naomba tusimame.
I would want us to stand as the, let's raise as the cake enters.
Keki ikiwa inaingia. Naomba tusimame.
Let us raise.
Keki ikiwa inaingia.
The cake is coming in.
Naomba sasa nirudishe usukani kidogo.
Let me take back.
Mwenye kusherehesha. Mimi Mungu awabariki, ninawapenda sana.
May God bless you. I love you all.
Tumekata yote kwa ajili ya muda.
We've cut this short because of the time.
Muda wetu unakwenda.
Our time has really gone.
Na hapa inatakiwa kila mmoja ale keki.
And everyone here has to eat the cake.
Na unalishwa na mimi baba yako.
You have to partake the cake and you get it by your father
Tukiwa pamoja na watumishi wa Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
together with the servants of God.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Wakati upako unaingia hekaluni, nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Usikae kwa kushangaa. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Wamama wapi vigelegele? Hebu ongeza makofi na vigelegele tena. Hebu onyesha furaha yako kwa Bwana.
Achia nyimbo sasa isikike.
Mwenye imani hebu apige makofi na vigelegele. Mwenye imani hebu apige makofi na vigelegele. Mwenye imani apige makofi na vigelegele.
Makofi. Uko wapi?
Mwenye imani apige makofi na vigelegele.
Happy birthday, uweza wa Bwana. Tunaimba kwa furaha, sauti zetu juu. Tunaweza wa Bwana, tunacheza kwa furaha, tunapigana makofi. Happy birthday, happy birthday, uweza wa Bwana. Tunaimba kwa furaha, sauti zetu juu. Tulipoanguka tukainuliwa tena, tulipolia tukafarijiwa mahali pa huzuni, sasa kuna furaha.
Cheza kwa Bwana. Hebu cheza kwa Bwana.
Tunaenda mbele kwa imani.
Hebu cheza kwa Bwana.
Asante Baba, tunasema asante sana, tunasema
Cheza kwa Bwana.
daima, kwa amani, kwa furaha, tunacheza kwa shangwe. Happy birthday, happy birthday, uweza wa Bwana, kwa shangwe na tabasamu tunasherehekea. Happy birthday, happy birthday, uweza wa Bwana, tunaimba kwa furaha, sauti zetu juu. Happy birthday, happy birthday, uweza wa Bwana, tunacheza kwa furaha, tunapigana makofi. La, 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 la. Tunashukuru.
Makofi tafadhali.
Let us clap for Jesus.
Naomba Askofu makamu, karibu.
May I request
Karibu askofu. Karibu askofu.
Archbishop, you're welcome. You're welcome.
Karibu angalizi. Naomba wachungaji tuzunguke keki hiyo.
May we surround the cake.
Karibu mwasibu. Naomba watoto msimame hapo hapo tu.
All the children, can you please stand?
Naomba tuzunguke keki hiyo.
Can we surround this cake?
Wachungaji.
Pastors, please.
Happy birthday, happy birthday, uweza wa Bwana. Tunaimba kwa furaha, sauti zetu juu.
Amen. Inua mikono yako juu, tushukuru Mungu. Baba Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, wewe ni Mungu wa maagano. Wewe umepatana na mtumishi wako Nabii Amos Yusufu Daniel Mapigano kwa ajili ya kazi ya utumishi wako. Tazama siku hii ya leo tunapokwenda kuazimisha miaka 13 ya kanisa la Uweza wa Bwana, tumeweka mbele zako keki hii kwa ajili ya kushiriki watu wote tuliokwenda kuhudhuria mahali hapa. Na bariki keki ikafanyike kuwa takatifu na ikafanyike kuwa na upako na nguvu isiyo ya kawaida kwa kila mmoja mmoja atakayekwenda kuitumia keki hii kama ukumbusho na uthibitisho wa kuanzishwa kwa kanisa la Uweza wa Bwana na kufikia miaka 13. Lakini zaidi ya yote, keki hii Baba ikatende muujiza usio wa kawaida juu ya mshirika ambaye amekusudia kushiriki katika kanisa hili la Uweza wa Bwana. Baba, keki ikaachilie nguvu, iachilie uponyaji, ikaachilie upako wa mawazo mema kupitia jina takatifu la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na kuamini, anayeamini aseme amen.
Kwa sauti za furaha na sifa.
Amina. Ishahudumiwa, ishanenewa, sasa inaingia kazini.
It has prayed for. Now it is going to go at work.
Lakini sasa, kabla haijaingia kazini, labda nirudishe kwa MC nani Jacqueline, kinachofuata ni nini?
But before it goes at work,
Karibuni. Asante.
What is up next?
Hallelujah.
Naomba mje msimame huku wachungaji sasa.
Tukio linalofuata sasa ni wakati wa nabii wa Bwana kuja kutukatia keki yetu ya upako.
Amina. Sasa baba anaenda
Wakati huo nabii wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana, anasogea kwa ajili ya kukata keki ya upako. Ninaomba nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi na vigelegele. Mwenye imani apige makofi. Piga makofi na vigelegele wakati baba anaenda kuwasha mshumaa. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Namna ile nuru inavyowaka ndivyo nuru inavyoenda kuwaka kwenye maisha yako. Ndivyo maisha yako yanavyokwenda kuangaza. Namna ile nuru inavyoangaza, amini ndivyo maisha yako yanavyoweza kwenda kuangaza. Biashara yako inaenda kuangaza, watoto wako wanaenda kuangaza. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Hebu mwenye imani apige makofi na vigelegele. Hebu mwenye imani apige makofi na vigelegele. Hebu piga tena makofi. Hebu piga tena makofi. Hebu piga tena makofi. Haleluya. Kinachofuata kwa sasa ni nabii wa Bwana, askofu wa makanisa ya Uweza wa Bwana, muasisi wa Uweza wa Bwana, anaenda kutukatia keki yetu ya upako kwa siku ya leo. Nisikie makofi na vigelegele wa mama. Ongeza tena, ongeza tena, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ongeza tena, ni kwa ajili ya neno la Bwana. Ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena, ongeza tena. Mtu mmoja mwenye imani apige makofi na vigelegele. Mtu mmoja mwenye imani apige makofi na vigelegele. Mtu mmoja mwenye imani apige makofi na vigelegele. Wamama wapi vigelegele?
Vigelegele, ongeza tena vigelegele, ongeza tena vigelegele. Piga makofi ya juu, kwa sababu maisha yako yanaenda kuangaza, kwa sababu maisha yako yanaenda kushangaza. Hebu piga makofi, hebu piga makofi, hebu piga makofi, hebu piga makofi, hebu ongeza makofi tena. Wababa wapi miluzi? Wamama wapi vigelegele? Ongeza tena na tena na tena na tena, ongeza tena na tena na tena na tena, ongeza tena, ongeza tena. Ukiwa na imani, ukiwa na imani, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Ukiwa na imani, mambo yako yanaenda kusawazishwa. Ukiwa na imani, hakuna kinachoenda kusalia siku ya leo. Wapi makofi na vigelegele? Ongeza tena na tena, ongeza tena na tena.
Utukufu wote ni wako Baba, milele na milele.
Endelea kucheza taratibu ukiwa unafurahia ukuu wa Mungu mahali hapa, uweza wa Bwana.
Kwa sauti za furaha na sifa.
Utukufu wote ni wako Baba,
Endelea kucheza taratibu.
Za furaha na sifa.
Utukufu wote ni wako Baba, milele na milele. Amina.
Hebu keti taratibu kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Keti taratibu kwenye kiti chako huku ukiendelea kumtukuza Mungu. Keti taratibu kwenye kiti ambacho siku ya leo kinaenda kukupa majibu ya maisha yako. Keti taratibu huku ukiwa unaendelea kumwamini Mungu. Keti taratibu huku ukiwa unajua Mungu yuko mahali hapa, nguvu zake ziko mahali hapa na uweza wake uko mahali hapa, kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anaenda.
Uweza wa Bwana, sauti ziinuke leo chini ya nabii Amos mapigano. Mlango umefunguka, upepo wa neema wavuma ndani ya madhabahu, sauti ya sifa yasikika, miguso ya mbinguni mioyo inaunganishwa, kila hatua ni ushindi kwa jina lililoinuliwa. Mahali pa tumaini penye amani isiyofifia, wengi wanakusanyika wakinywa maji ya uzima. Sio hadithi tena, ni matendo yanaonekana. Uweza wa Bwana, nuru inayotamalaki daima. Moto
Haleluya. Kwa uweza wa Bwana ninaweza. Hebu itike uweza wa Bwana yenye kishindo. Kwa uweza wa Bwana ninaweza. Hebu piga makofi na kumshangilia Bwana Yesu.
Yanaonekana. Uweza wa Bwana, nuru inayotamalaki daima. Moto unawaka, imani inapaa, kila pumzi twasema asante Baba.
Haleluya. Kwa uweza wa Bwana. Wakati huu ninamkaribisha makamu wa askofu kwa ajili ya kumlisha baba yetu keki ili baba aweze kutulisha sisi. Haleluya. Wakati huo, wakati makamu askofu anamlisha muasisi wa Uweza wa Bwana, nabii na askofu wa makanisa ya Uweza wa Bwana, nisikie makofi, vigelegele, miluzi.
Happy birthday, uweza wa Bwana.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza tena. Haleluya. Wakati huo kwa kutuanzishia sasa, baba ataanza kumlisha makamu askofu wa Uweza wa Bwana, ndo atakayetufungulia hiyo keki ya upako. Ninajua hata makamu askofu ana imani anaenda kupakwa viwango vingine. Nisikie makofi na vigelegele wakati askofu anamlisha makamu askofu, wakati askofu anamlisha makamu askofu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hebu piga makofi na vigelegele maana zamu yako inafika. Hebu piga makofi na vigelegele maana Mungu yuko mahali hapa. Hebu piga makofi na vigelegele maana uweza wa Bwana uko mahali hapa. Makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Yesu umetenda makuu sana.
Haleluya. Wakati huo sasa tunamuomba baba askofu na nabii wa makanisa ya Uweza wa Bwana aanze kuwalisha watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu wanaotumika chini yake, wachungaji. Karibuni wachungaji. Karibuni wachungaji kwa ajili ya kupata keki ya upako.
Happy birthday, uweza wa Bwana. Tunainua sifa kwa furaha.
Haleluya. Wakati huo ninamkaribisha mama makamu askofu, Mama Pastor Busanduka akaribie kwa ajili ya keki. Hebu nisikie wimbo kwa ajili ya mama.
Birthday, uweza wa Bwana.
Karibu mama makamu askofu.
Sifa kwa furaha. Yesu umetenda.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Leo ni siku ya kushangilia. Happy birthday,
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
Baraka zinatiririka hapa kupitia huduma ya nguvu. Jina
Ninamkaribisha mhasibu. Mhasibu.
Happy birthday, uweza wa Bwana.
Ongeza makofi na vigelegele.
Sifa kwa furaha. Yesu umetenda makuu sana. Leo ni siku ya kushangilia.
Katibu, katibu wakifuatana na waangalizi wa kanda. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Uweza wa Bwana. Tunainua sifa kwa furaha. Yesu umetenda makuu sana. Leo ni siku ya kushangilia. Happy birthday, uweza wa Bwana. Baraka zinatiririka hapa kupitia huduma ya nguvu. Jina lako latukuzwa.
Endelea kupandisha kiwango chako cha imani, mwana wa Mungu, ukiwa unaamini Mungu yuko mahali hapa. Keki iliyoko mbele yetu inaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kuona hii keki si kama keki uliokula jana. Hii keki sio kama keki uliokula juzi. Hii keki ni keki ambayo imetoka kwa sauti ya Mungu. Wakati huo ninakaribisha mama wachungaji wote. Mama wachungaji wote karibuni. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya wamama wachungaji.
Happy birthday, uweza wa Bwana. Tunainua sifa kwa furaha. Yesu umetenda makuu sana. Leo ni siku ya kushangilia. Happy birthday, uweza wa Bwana. Baraka zinatiririka hapa kupitia huduma ya nguvu. Jina
Karibishe wazee wa kanisa wa makanisa yote wakiwa wanaongozwa na wazee wa kanisa wa mahali hapa. Makofi na vigelegele kwa ajili ya wazee wetu wa kanisa. Ongeza tena makofi na vigelegele. Wazee wa kanisa wa makanisa yote wakiwa wanaongozwa na wazee wa kanisa wa makao makuu. Ongeza makofi na vigelegele tena.
Tena makuu sana, leo ni siku ya kushangilia Baba. Happy birthday, uweza wa Bwana, tunainua sifa kwa furaha. Yesu umetenda makuu sana, leo ni siku ya kushangilia. Happy birthday,
Piga makofi na vigelegele tena kwa Bwana.
Baraka zinatiririka hapa kupitia huduma ya nguvu. Jina lako latukuka. Birthday, uweza wa Bwana. Happy birthday, uweza birthday Bwana. Tunainua sifa kwa furaha. Yesu umetenda makuu sana.
Wachungaji wasaidizi wote pamoja na wazee wa kanisa wote, wachungaji wasaidizi waliotoka makanisa yote, wachungaji wasaidizi, wachungaji wasaidizi waliotoka makanisa yote ya uweza wa Bwana, wachungaji wasaidizi, makofi na vigelegele kwa ajili ya wachungaji. Ongeza tena.
Happy birthday, uweza wa Bwana, tunainua sifa kwa furaha. Yesu umetenda makuu sana.
Haleluya. Tunaendelea. Ninakaribisha wazee wa protocol wakiongozwa na wa mahali hapa, waliotoka makanisa yote wanaongozwa na wa mahali hapa. Karibuni popote mlipo, karibuni.
Happy birthday, happy birthday, uweza wa Bwana, tunainua sifa kwa furaha.
Wazee wa protocol, washauri,
Happy birthday, uweza wa Bwana, tunainua sifa kwa
piga makofi na vigelegele.
Yesu umetenda.
Wazee wa protocol waliotoka makanisa yote ikiwemo Dodoma, wapi, njia panda, kama mpo karibuni.
Happy birthday, uweza wa Bwana.
Wakati huo ninakaribisha uongozi wa kina mama, ninamkaribisha mama mlezi akiongozwa pamoja mshauri wa nabii na washauri wa wamama. Karibuni.
Happy birthday.
Karibuni mama mlezi, washauri wa nabii pamoja na washauri wa wamama.
Tunainua kwa furaha.
Karibuni. Nenda kwa imani mwana wa Mungu. Nenda kwa imani kabisa. Nenda kwa imani kabisa. Nenda kwa imani kabisa. Maana Mungu yuko mahali hapa. Mungu analitazama neno lake aweze kulitimiliza. Mungu yuko mahali hapa.
Kupitia huduma ya nguvu, jina lako latukuzwa. Happy birthday, uweza wa Bwana, tunainua sifa kwa furaha. Yesu umetenda makuu sana, leo ni siku ya kushangilia. Happy birthday, uweza wa Bwana, baraka zinatiririka hapa kupitia huduma ya nguvu, jina lako latukuzwa. Happy birthday.
Wamama mwenyekiti wa makanisa yote waliotoka Singida, Rombo, mama mwenyekiti wa makanisa yote wafuate, mwenyekiti wa wamama wa makanisa yote Ya Uweza wa Bwana waliotoka Singida, Rombo, Njia Panda na kwingineko kote, karibuni. Wakati unasogea mbele, embu nenda kwa imani kabisa. Mungu yuko mahali hapa, analitazama neno lake aweze kulitimiza. Hebu ongeza kiwango chako cha imani, mwana wa Mungu.
Mpaka hapa umetufikisha miaka 13, tunasherehekea uweza wa Bwana, tunakutukuza. Karibuni wageni wetu, tushangilie pamoja, siku ya furaha, siku ya ushindi, miaka 13, neema imejaa.
Wakati huo ninaita wainjilisti pamoja na mashemasi wa makanisa yote wakiongozwa na wainjilisti na mashemasi wa mahali hapa. Karibuni, makofi na vigelegele kwa Bwana. Nenda kwa imani kabisa ukiwa unaamini kiwango chako cha huduma kinaenda kupaa. Nenda kwa imani kabisa ukiwa unajua hii keki ya upako inaenda kuinua huduma yako kwa upya. Inaenda kupandisha huduma yako kwa upya.
Siku ya ushindi, miaka 13, neema imejaa, uweza wa Bwana, Yesu ametenda, tuimbe kwa sauti, dunia yote isikie, Bwana wetu ametukuzwa leo.
Karibuni wachungaji, watumishi wa Mungu, karibuni wainjilisti wenye moto wa Injili, makamu askofu na wageni kutoka mbali. Leo ni siku yetu, tushangilie pamoja. Makanisa yote ya Uweza wa Bwana yamekusanyika.
Haleluya. Tunaendelea, makatibu wa makanisa yote ya Uweza wa Bwana, makatibu wa makanisa yote ya Uweza wa Bwana, karibuni. Kama wewe ni katibu, kama wewe ni katibu, karibu mbele. Makofi na vigelegele. Nenda ukiwa unaamini kabisa, ukiwa unajua Mungu yuko mahali hapa na anamtumia nabii wake mke kwa viwango vikubwa.
Miaka 13 tunasherehekea uweza wa Bwana, tunakutukuza. Karibuni wageni wetu.
Wakati huo ninakaribisha waweka hazina wote wakiongozwa na waweka hazina wa mahali hapa makao makuu. Waweka hazina wote wakiongozwa na waweka hazina wa mahali hapa, karibuni. Waweka hazina wote wakiongozwa na waweka hazina wa mahali hapa. Makofi na vigelegele kwa waweka hazina. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Miaka 13 tunasherehekea uweza wa Bwana,
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Karibuni wageni wetu, tushangilie pamoja, siku ya furaha.
Waimbaji wote, waimbaji wote wakiongozwa na waimbaji wa mahali hapa, wakiongozwa na praise team, karibuni. Nendeni kwa imani watumishi wa Mungu, mkiwa mnaamini huduma zenu zinaenda kujulikana kimataifa. Nendeni mkiwa mnamwamini Mungu kabisa kupitia keki hii ya leo. Majina yenu na huduma zenu zinaenda kujulikana. Nendeni kwa imani kabisa, maana Mungu yuko mahali hapa. Jicho la Mungu liko mahali hapa.
Makamu askofu na wageni kutoka mbali, leo ni siku yetu, tushangilie pamoja. Makanisa yote ya Uweza wa Bwana yamekusanyika kwa upendo na umoja. Sauti zetu leo zipae juu mbinguni, tukisema asante Baba kwa matendo yako.
Ebeneza, Ebeneza,
Na media team, media team waingie. Media team, media team, media team.
Tushangilie pamoja siku ya furaha.
Unapoenda kupewa keki ya upako, amini tu, amini tu, ya kale yameshapita, sasa unaenda kuwa kiumbe kipya. Amini ya kale yamepita, amini ya kale yamepita.
Leo tunasimama tukisema kwa furaha, asante Yesu, umetufikisha hapa. Tunaimba kwa shangwe, tunaimba kwa nguvu, kwa miaka 13 ya baraka tele. Mikono juu, mioyo yetu inasema Ebeneze.
Wakati huo ninakaribisha watumishi wote, watumishi wote wanaotumika chini ya nabii mkuu wa mahali hapa, watumishi wote wanaotumika kwenye makanisa ya kwao waliotoka, karibuni. Watumishi wote, kama wewe ni mtumishi, karibu. Unaposogea mbele za Bwana, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, maana Mungu analiangalia neno lake aweze kulitimiliza. Na Mungu alishasema na nabii. Watumishi wote wote wote.
Mpaka hapa umetufikisha. Miaka 13 tunasherehekea uweza wa Bwana, tunakutukuza. Karibuni
Endelea kupandisha kiwango chako cha imani unaposogea madhabahuni pa Bwana. Jua Mungu yuko mahali pale. Usiangalie yaliyopita, mwamini Mungu. Amini neno la Mungu lililotoka kwa kinywa cha nabii wa Bwana.
Bwana umetutendea makuu, tunakushukuru. Hey. Tulianza kwa imani, kwa neema tukasimama. Safari imekuwa ndefu, lakini Mungu ametubeba. Magonjwa yameponywa, vifungo vimevunjwa, kupitia madhabahu hii wengi wameokolewa. Kanisa la Uweza wa Bwana, nuru imeangaza kutoka kizazi hadi kizazi, ushuhuda umeenea. Leo tunasimama tukisema kwa furaha, asante Yesu, umetufikisha hapa. Tunaimba kwa shangwe, tunaimba kwa nguvu, kwa miaka 13 ya baraka tele. Mikono juu, mioyo yetu inasema Ebeneze, mpaka hapa umetufikisha. Miaka 13 tunasherehekea uweza wa Bwana, tunakutukuza. Karibuni wageni wetu, tushangilie pamoja siku ya furaha, siku ya ushindi. Miaka 13 neema imejaa, uweza wa Bwana, Yesu ametenda. Tuimbe kwa sauti, dunia yote isikie, Bwana wetu ametukuzwa leo. Karibuni wachungaji, watumishi wa Mungu, karibuni wainjilisti wenye moto wa Injili, makamu askofu na wageni kutoka mbali. Leo ni siku yetu, tushangilie pamoja.
Makanisa yote ya uweza wa Bwana yamekusanyika kwa upendo na umoja. Sauti zetu leo zipae juu mbinguni, tukisema asante Baba kwa matendo yako. Ebeneza, Ebeneza, hadi hapa umetufikisha Bwana, tunainua jina lako Yesu. Umetenda, umetenda, umetenda. Ebeneza, Ebeneza, miaka 13 ya ushindi, tunaimba kwa furaha leo, uweza wa Bwana. Happy birthday, uweza wa Bwana, miaka mingi mbele kwa neema, tutaendelea kung'aa duniani kwa nguvu ya Yesu milele. Tunashangilia leo miaka 13 ya neema na ushindi. Bwana umetutendea makuu, tunakushukuru. Hey. Tulianza kwa imani, kwa neema tukasimama. Safari imekuwa ndefu, lakini Mungu ametubeba. Magonjwa yameponywa, vifungo vimevunjwa, kupitia madhabahu hii wengi wameokolewa. Kanisa la uweza wa Bwana, nuru imeangaza kutoka kizazi.
Mwambie jirani yako tunaendelea. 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 Ninawaita watoto wa askofu Light, Lisbeth pamoja na Lorini waje mbele wale keki ya upako. Pamoja na wengine dada zao walioko mahali hapa, karibuni mbele, familia yote. Karibuni.
Tunashangilia leo miaka 13 ya neema na ushindi. Bwana umetutendea makuu, tunakushukuru. Hey. Tulianza kwa imani, kwa neema tukasimama. Safari imekuwa ndefu, lakini Mungu ametubeba. Magonjwa yameponywa, vifungo vimevunjwa, kupitia madhabahu hii wengi wameokolewa. Kanisa la uweza wa Bwana, nuru imeangaza kutoka kizazi hadi kizazi, ushuhuda umeenea. Leo tunasimama tukisema kwa furaha, asante Yesu, umetufikisha hapa. Tunaimba kwa shangwe, tunaimba kwa nguvu, kwa miaka 13 ya baraka.
Tunakaribisha wageni wote kutoka makanisa mbalimbali.
Wageni wote karibuni. Wageni wote, wageni wote kutoka makanisa mbalimbali. Kama wewe ni mgeni, karibu. Pandisha kiwango chako cha imani, wewe uliye mgeni. Ukiwa unaamini kabisa unachoenda kukutana nacho pale mbele kinaenda kubadilisha historia ya maisha yako jumla jumla kabisa. Kama wewe ni mgeni, karibu. Wewe mgeni, karibu.
Vifungo vimevunjwa kupitia madhabahu hii, wengi wameokolewa. Kanisa la Uweza wa Bwana, nuru imeangaza kutoka kizazi hadi kizazi, ushuhuda umeenea. Leo tunasimama tukisema kwa furaha, asante Yesu, umetufikisha hapa. Tunaimba kwa shangwe, tunaimba kwa nguvu, kwa miaka 13 ya baraka tele. Mikono juu, mioyo yetu inasema Ebeneze, mpaka hapa umetufikisha. Miaka 13 tunasherehekea uweza wa Bwana, tunakutukuza. Karibuni wageni wetu, tushangilie pamoja.
Tunaendelea kusogea kwenye upako wa kimungu. Haleluya. Wewe ambaye umefika siku ya leo, hakikisha siku ya Jumapili hutokosa, maana iko sauti ya Mungu ambayo imeshasema na Masia wa Bwana kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya Jumapili. Kwa hiyo iwe wewe ni mgeni, uwe ni mwenyeji, hakikisha Jumapili hutokosa. Liko neno ambalo mpakwa mafuta wa Bwana amepewa kwa ajili yako. Liko neno ambalo Mungu ameshasema na Masihi wa Bwana kwa ajili ya Jumapili. Kwa hiyo ili ukamilishe huu upako, hakikisha Jumapili utakuwa mahali hapa. Ili ukamilishe huu upako, hakikisha Jumapili hutakosa. Maana Jumapili tayari nabii wa Bwana yuko, atakuwa mahali hapa kwa ajili ya sauti ambayo Mungu amekwisha kusema naye. Kwa ajili yako wewe mwana wa Mungu, kwa ajili yako wewe mgeni na mwenyeji.
Tumetoka mbali, tumeona mkono wake, ametulinda sisi kila siku na saa. Wengi wamepona, mioyo imefarijika. Kwa neema ya Mungu tunaimba leo. Happy birthday, happy birthday, uweza wa Bwana. Tunacheza kwa furaha, tunapigana makofi.
Endelea kutafakari ukuu wa Mungu ukiwa umeketi kwenye kiti chako. Endelea kumtafakari Mungu ukiwa umeketi hapo ulipo.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, mti kando ya mto, ndivyo hivyo nilivyo, mnyunyizi wangu ona kupenda. Kama mti kando ya mto, ndivyo hivyo nilivyo, mnyunyizi wangu ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, wa ukame, huachi ninyauke, oh, oh. Sema tena, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, wa ukame, huachi ninyauke,
Hakikisha ibada ya Jumapili hutokosa, mwana wa Mungu, maana ni sauti ya Mungu kupitia kinywa cha nabii wake. Ina maana wakati anaendelea kuwapa keki ya upako, Mungu amekwisha kusema naye kwa ajili ya Jumapili. Kwa hiyo hakikisha wewe ambaye utakula keki ya upako siku ya leo, wewe ni mgeni, wewe ni mwenyeji, hakikisha Jumapili hutokosa. Hakikisha Jumapili si ya kukosa, ili uweze kukamilisha upako wa leo, ili uweze kuimarisha hiki ambacho umekutana nacho leo.
Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe.
Taarifa na viongozi wetu ya kwamba tumejisahau kidogo tu kuhusiana na chakula. Kuna chakula kinaandaliwa, kumbe ilikuwa tule Mamia ya watu tuliokusanyika hapa. Sasa hivi wanasema jamani, chakula kipo cha kutosha. Wewe uliobaki hapa sasa unaweza ukamaliza hii na ukaenda umekula chakula. Sawa eh? Kwa hiyo ningeomba tu, na chakula wanasema tayari wanaanza kukuingiza hapa. Unaweza ukamaliza hapa ukapiga na msosi tena, mambo yakakaa sawa sawa. Sawa watumishi wa Mungu? Sawa watoto wangu jamani? Na wakaribisha kama baba, sawa? Sawa eh? Simenisikia hata mliosimama hapa? Asante sana kwa kusikiza.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Oh, hata sasa tulipofika, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Si kubwa ni wewe, hey, kwa madogo ni wewe, hey, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe, hey, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika. Hata sasa tulipofika, hata sasa, hata sasa, Ebeneza, Ebeneza, nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Yesu amenitendea, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Nina ushuhuda, nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Huyu Yesu, Yesu amenitendea, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Uliyenijua jana, leo sasa ona, kila kona amebadilisha huyo lele, anafanya tena na tena, kaondoa aibu yangu lelelelelelele.
Niliomba hekima akanipa zaidi hata yale niliyomuomba. Kwa siri amejibu hadharani, watu waone utukufu wa Bwana. Yani elele yololo, anafanya tena na tena. Nina ushuhuda, nina ushuhuda. Huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Yesu, Yesu amenitendea. Huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Musical. Huyu Yesu kweli anafanya. Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda. Nitacheza cheza cheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu. Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza. Hey, leo, leo nimekuja na ushuhuda. Mwambie jirani, leo sina kili.